Wamewapiga risasi wakazi wawili na chifu katika kaunti ya Samburu na kutoweka na idadi ya mifugo isiyojulikana mchana wa leo. Uvamizi huu unajiri saa chache baada ya majangili kuvamia kikosi cha maafisa wa polisi wanaoendeleza operesheni ya kukomesha uhalifu katika kijiji cha Pura, eneo bunge la Loroki, kaunti hiyo. Samia Dika na taarifa hii.
Mwendo wa saa 5 asubuhi, wenyeji wa kijiji cha Poro, kaunti ya Samburu, kwa siku ya pili mfululizo wamewachwa kwa mshangao baada ya milio ya risasi kusikika kwa muda na kupelekea kifo cha chifu wao na wakazi wawili. Christopher Lolkalepi sasa anazitaka idara za usalama kuwafurusha majangili hao kwa vishindo.
Mpaka lini tunaweza kuona mumefanya kitendo kile mlikuwa mumesema jaribuni mimi? Mtajaribiwa mpaka lini? Na hiyo disarmament, mambo ya operation haianzi, na tunauawa wiki mzima sasa upande hii ya Losuk.
Edukan Lepararashau naye ameashiria wasiwasi unaoonekana kwenye nyuso za wenyeji, wengi wasijue kwa kutorokea.
Mimi naomba kama Mkenya, kama kuna kile ambayo utasema utafanya kuja kusaidia Wasamburu, hebu jaribu leo ufanye kazi yako. Jaribu wakawa Wasamburu, Wasamburu wameuliwa kwa wingi sana. Kila asubuhi tu nikiamka ni kuuawa, nikiamka ni kuuawa.
Sasa ni wito kwa serikali kubadili mbinu ya kukomesha uvamizi wa aina hii.
Mtoke sasa sisi mtu ukilala ukiamka asubuhi unashukuru Mungu. Mpaka siku hizi mpaka masaa ya usiku ni kama ukilala usiku ni kama umelala siku mbili. Mtu naomba tu Mungu itajiruka saa ngapi?
Tangia Rais William Ruto kutuma wanajeshi wa KDF katika kaunti zinazoathiriwa na uvamizi wa wizi wa mifugo, visa hivi vimeendelea kuonekana kuongezeka kila uchao.
Jana walijeruhiwa wanajeshi wa wanne jana ambao walikuja kuchukuliwa na ndege hapo hapo mahali waliulia chief. Kwa hivyo tunaambia serikali wajaribu sasa kuhakikisha kwamba wanapigana na serikali nyingine, sababu hiyo watu ni kama wanaonyesha nyinyi kwamba ni serikali wako na nguvu kuliko nyinyi.
Tukio hili linajiri saa chache baada ya majangili hao kuwavamia na kujeruhi maafisa wa polisi watatu wanaoendeleza operesheni komesha uhalifu katika kaunti hii ya Samburu. Miili ya watatu hawa itasalia kuhifadhiwa katika makafani ya Maralal. Samia Dika, Look Up TV.